Bado namwamini Yesu kwamba kuna siloweza. Bado
Namwamini Yesu kwamba kuna siloweza.
namwamini Yesu kwamba kuna bado
Bado namwamini Yesu kwamba kuna siloweza.
namwamini Yesu, oh, kwamba bado
Bado namwamini Yesu kwamba kuna siloweza.
namwamini Yesu kwamba bado
Bado namwamini Yesu kwamba kuna siloweza.
namwamini Yesu, oh, kwamba bado
Bado namwamini Yesu kwamba kuna siloweza.
namwamini Yesu kwamba kuna bado
Bado namwamini Yesu kwamba kuna siloweza.
namwamini Yesu kwamba kuna bado
Bado namwamini Yesu kwamba kuna siloweza.
bado
Bado namwamini Yesu kwamba kuna siloweza.
namwamini Yesu, hey, kwamba kuna hakuna
Hakuna siloweza.
siloweza, hakuna siloweza, hakuna
Hakuna siloweza. Hakuna siloweza.
siloweza, hakuna siloweza, hakuna siloweza, hakuna
Hakuna siloweza. Hakuna siloweza. Hakuna siloweza.
hakuna,
Hakuna siloweza.
hakuna. Makofi na vigelegele kwa Bwana. Shangilie Bwana. Haleluya. Hebu tukae mbele za Bwana. Kwa nini maombi yangu hayajibiwi? Ndio swali ambalo tulikuwa tukiliuliza tangu jana. Bwana asifiwe. Kitu cha kwanza tuliangalia, tunayo mamlaka. Bwana asifiwe. Wanafunzi wa Yesu walirudi ile Luka 10:17 wakisema hata pepo wanatutii. Haleluya, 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 haleluya. Ni kitu kilichokuwa kinashangaza, hata pepo wanatutii. Walirudi wakishangilia mbele za Bwana. Kwa nini maombi yangu hayajibiwi? Tumekuwa tukiangalia wasababishaji wakubwa wa mateso tunayopitia, changamoto nyingi ni ulimwengu wa shetani. Na tukaona kuna ulimwengu wa mwili una mamlaka yake na ulimwengu wa roho. Na katika ulimwengu wa roho shetani yuko chini ya kanisa. Kanisa ndiyo lenye mamlaka kubwa katika ulimwengu wa roho. Shetani anachokiogopa sana ni kanisa. Na nikisema habari za kanisa sisemi dini, ninaongea wewe ambao umetengwa kwa ajili ya Mungu. Bwana asifiwe. Kanisa ni watu walioteuliwa, wateule. Ni kama tunaposema wabunge, wa bunge la Tanzania, ndio wateule, watu walioteuliwa na Mungu kwa ajili ya kuwakilisha ufalme wa Mungu hapa duniani. Na ndiyo Yesu akasema, nitalijenga kanisa langu wala malango ya kuzimu hayatalishinda. Bwana asifiwe. Sema mimi ni kanisa, nimejengwa juu ya mwamba ambaye ni Yesu. Shangilie Bwana kwa makofi na vigelegele. Haleluya. Bwana asifiwe. Tukaona Mungu ndiye anayetoa mamlaka, na aliposema nimewapa mamlaka, Bwana asifiwe. Kila aaminie amepewa mamlaka. Bwana asifiwe. Tunayo mamlaka, tunao uwezo katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo tukaangalia cha kwanza ambacho kinasababisha maombi yasijibiwe ni Kosa ufunuo wa Yesu. Kutopokea amri ya Yesu. Wengi wameenda kichwa kichwa, wameenda wenyewe wenyewe tu. Hajapewa oda yoyote, hajaambiwa chochote. Anasema kwa sababu fulani alifanya na mimi nakwenda. Nikakwambia kuna umuhimu sana. Wale wanafunzi waliposema hata mapepo wanatutii, ni kwa sababu waliambiwa na Yesu, nendeni, na wakapewa na maelekezo kabisa. Bwana asifiwe. Na jana kwa kweli tuliomba Mungu atupe ufunuo na hekima. Bwana asifiwe. Tukaona Petro anaambiwa kwamba mwili na damu havikukufunulia mambo haya. Wengi wamesikia mafunuo ya mwili na damu, wamesikia oh, akili zake zinasemaje, wengine wanasemaje, madaktari wanasemaje. Lakini tunapopokea vitu ambavyo ni Baba ametufunulia, kuna ushindi mkubwa sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bali Baba yangu aliye mbinguni ndiye aliyekufunulia haya. Tamani sana kupata ufunuo juu ya changamoto unayopitia, juu ya lolote unalokutana nalo. Usifikiri jinsi alivyotatua fulani ndivyo na wewe utatatua hivyo hivyo. Yuko daktari bingwa fulani ndio ukimuona tu tatizo lako ni tofauti na la yule. Kila mtu Mungu ndiye anayejua ufumbuzi wa jambo lako. Sio kila mtu atatatua biashara yake kwa namna hii. Mwingine kwa mkopo anatoboa, we iga, takufa njiani. Kila mtu ana namna yake. Mwingine ametulia tu inajileta yenyewe. Bwana asifiwe. Kila mtu kuna namna ambavyo Mungu amemwita. Kwa hiyo tafuta uwe na ufunuo wako. Bwana asifiwe. Ndio maana makampuni au wana kitu wanaitwa vision statement, mission statement. Yaani sisi maono yetu yako namna hii. Sawa, huduma wote tunafanya sawa sawa, wote tunafanya jambo lile lile, lakini kila mtu kuna namna yake. Bwana asifiwe. Sasa omba hiki, Mungu akupe ufunuo. Nikiongezea pale, kuna kifungu ambacho Roho Mtakatifu alinipa kukiongezea, Waefeso 1:17 mpaka 19. Unaweza ukayaomba haya maombi ambayo Paulo naye aliyaomba kwa ajili ya kuhakikisha maombi yanajibiwa. Wengi wamekuwa wanaomba maombi kwa mkumbo, anaomba kwa kukaririshwa. Waefeso 1:17. Ninakwambia maombi yenye impact ambayo yani yanamlenga shetani sawa sawa. Shetani anapenda sana maombi tu general general, yani oh, hiki na hiki na hiki, lakini unapomlenga moja kwa moja hapendi hiyo kitu. Na ndio maana kitu cha kwanza unapopita kwenye changamoto yoyote, muulize Mungu, niombeje? Nipe ufunuo namna ya kuomba katika hili. Kuna wakati unakuta anakupa kifungo. Na rafiki yangu mmoja alisema jana, alikuwa ananipa ushuhuda. Bwana asifiwe. Akaniambia nilikuwa napita kwenye kipindi kigumu sana, kigumu mno, wiki zima sina hata kazi hata moja. Yeye ni fundi rangi. Akasema wakati niko kwenye maombi nikasikia neno linaniambia. Haleluya. Huo sasa ndio unaitwa ufunuo. Yuko katikati ya maombi, usijisumbue kwa neno lolote, bali katika kusali na kuomba na kushukuru. Akasema nimesali, nimeomba, sasa nianze kushukuru. Akasema kaanza tu kumshukuru, kumshukuru Mungu, kumshukuru Mungu. Alipomshukuru Bwana akakuta kuna raha fulani imeingia, pamoja na kwamba hajapata kazi, hajaona chochote, hakuna raha fulani imeingia ndani mwake. Ghafla akapigiwa simu na rafiki yake mmoja ambaye walipotezana. Akamwambia, si nina tenda zimefurika mpaka nashindwa nianze di. Bwana asifiwe. Nina tenda za kupaka rangi hapa Arusha, wapi wapi. Yani Anatenda mpaka zimemzidi, hajui aanze wapi. Bwana asifiwe. Tayari akapata kazi ambazo ziko. Mungu anajishughulisha sana na mambo yetu. Cha msingi pata ufunuo tu. Ukishapata ufunuo utatoboa. Katika Waefeso 1:17, Waefeso 1:17. Yeah. Jambo likikupata ghafla, tulia. Ukishapata kakifungu, luka ruka juu, ni zaidi ya mabilioni ya pesa. Anasema Waefeso 1:17, anasema Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu. Tuanzie nyuma. Kwa sababu hiyo mimi nami tangu nilipopata habari za imani yenu katika Bwana Yesu na pendo lenu kwa watakatifu wote. Yaani ulipomwamini tu Yesu, kitu ambacho alikuwa anang'ang'ana kukiombea. Paulo anasema siachi kutoa shukrani kwa ajili yenu nikiwakumbuka katika sala zangu. Hizo sala za Paulo alikuwa anaombaje? Anasema Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye. Roho ya hekima na roho ya ufunuo. Ufunuo ni vile Mungu anavyokuonyesha. Unaweza ukapata neno lakini ukose hekima. Yaani unalo neno lakini hujui namna sasa ndio nafanyaje. Unapata ndoto lakini hujui ni nini kinaendelea. Jana nilikuwa namwombea mama mmoja. Akapata ndoto ya ajabu sana. Akaota yuko mahali kuna pochi mbili. Akawa ameondoka haraka haraka akachukua pochi, kumbe amechukua pochi ya mwenzake. Akaanza kuondoka. Alipofika kwenye gari akagundua, ala, kumbe pochi sio, mbona nyepesi. Akarudi haraka haraka akamkuta yule, akamrudishia pochi, akasema leta pochi yangu. Akaichukua akaanza kuondoka. Akashtuka kwenye usingizi. Akasema ndoto gani hii? Ndoto gani hii? Kubadilishana pochi. Tulipoanza kuomba ghafla akasema ametumaliza. Ametumaliza. Kwa nini amekuja kuiombea hii ndoto? Kwa nini anaiombea hii ndoto? Tulimbadilisha. Alipokuwa chuo kikuu tulibadilisha uchumi wake. Maisha anayoyaishi sio ya kwake. Pamoja na kwamba ana digrii kichwani, lakini maisha anayoyaishi sio ya kwake. Tulishachukua, hayo ndio tunaishi. Mbona unataka tuishi maisha ya kimaskini? Nikamwambia rudisha pochi. Yaani ni kitu wewe unasota mtaani, unahangaika kazini, mshahara kukupandishia ni kazi, lakini kaufunuo kadogo tu kamekuja, nikaklipu kadogo tu pap pap. Anasema tulipomaliza maombi, asema na siku yako nikalala, nikajikuta niko chuo kikuu tulikosoma. Ghafla naona pochi, mambo ya pochi. Wewe unaweza kuona ni kitu cha kawaida tu, lakini ndani yake kuna siri kubwa. Kuna binti alikuja pale akaniambia, mtumishi, nimeota nimebeba begi, nimerudishiwa begi langu. Sasa aliporudishiwa begi, nikamwambia Mungu anarejesha uchumi wako. Tukaomba naye. Ghafla kesho yake akaja dada yake kutoka mahali, akasema mdogo wangu, mbona unaishi kwa shida? Akamletea mtaji mkubwa sana. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Basi baadaye akaota ndoto tena, kesho yake akaota ndoto amebeba lile begi anarudi kwao. Alipofika mtoni akaliweka begi kando, akawa na wanawa. Sasa wakati anaondoka akalisahau lile begi mtoni, akawa anaendelea na safari yake. Njiani akakumbuka nimesahau begi, akarudi haraka kufika akakuta begi halipo. Akasema mandoto mengine bwana, akaiacha. Sasa dada yake akawa amempa ule mtaji. Wakati uko kwenye ice alikuwa anaelekea maeneo ya Ngulelo. Alipofika pale Ngulelo anashuka haraka haraka, kumbe ile pochi yote akaiacha ndani ya gari. Mtaji wote aliopewa ukaondoka na ice. Kilichotokea utajua mwenyewe.
Hakuishughulikia ndoto, hakushughulikia ufunuo. Mungu anapoleta ufunuo, anapokupa neno, kuna kifungu tu utakuta kimeanza kuimba ndani yako. Mimi nakwambia uwe makini. Tulia, sema Mungu unasema nini? Chukua muda kukishughulikia. Mungu atakupa majibu. Huwa yanakuja kirahisi sana, na wengi maombi yao yamekuwa yakijibiwa kila siku. Waendelea kulipua, endelea kupiga, lakini ukiamka uko kijijini. Jamani, haya mandoto ya kijijini nayafuta. Mungu naomba ufunuo, upo kijijini. Unajua siri ya kuwa huko? Kuna siri kubwa sana. Kuna maagano yamefanyika ambayo lazima yavunjwe. Mwingine jana akasema mara nyingi naota sioti niko kwenye sehemu nzuri nzuri, naota tu niko maeneo kama ya Unga Limited vile. Niko kama yani mahali. Sasa jana nikaota ninapita mahali nikakuta vibabu vimekaa. Alafu ghafla nikaona aliyenichumbia kwa mara ya kwanza zamani, sasa hivi ni yuko huko, aliendaga Ujerumani wapi huko, lakini nilipofika nikamkuta yuko kwenye maeneo kama vile Unga Limited, ameshika mkia wa ng'ombe zile usinga, na vibabu vimetulia vimemzunguka pale. Yuko, nikapita karibu kumwangalia, naye akaniona akashtuka, afu ghafla nikaamka usingizini. Akasema mandoto gani? Yaani ni mtu wa zamani kabisa kabisa, tulifahamiana wakati wa ujana huko. Ndoto hiyo nimekuja kuiona leo. Nikamwambia moto upite. Ulipokuwa unapita moto, ghafla akasema siku alipokuja kutambulishwa kwa wazee, tulichukua kila kitu chake au tukamkataa. Tulichukua kibali chake cha ndoa, tulichukua utajiri wake, tulichukua nyota yake, tukampa mtoto wetu. Na sasa mtoto wetu yuko juu sana, huyu hana kitu mpaka leo hajaolewa. Unaona Mungu anavyotupenda, anatuletea mafumbo. Ni kazi ya mfalme kutafuta nini maana ya kitu hiki, kwa nini hili jambo linanirudia rudia. Kwa hiyo tulipokuwa tunaangalia jana, kupewa ufunuo wa Yesu ni kitu cha muhimu sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa ndani ya ufunuo ndio kuna amri, ndio kuna maelekezo. Lenga eneo hili, lengo eneo hili. Tukakamata yule kijana akamwambia rudisha. Jamani, mtaniacha maskini. Amjui sasa hivi mimi ni mtumishi wa Mungu mkubwa. Anambia leta. Mambo ya kutumia vyeti feki. Bwana asifiwe. Kwa hiyo hata kwenye ulimwengu wa roho kuna vyeti feki. Kuna watu wana vibali vya watu. Lazima tushughulikie, nyang'anya, rudishia mwenye nacho. Bwana asifiwe. Na leo tunaangalia kitu kingine, kwa nini maombi yangu hayajibiwi? La kwanza tuliona kudharau ufunuo. Na kama kutodharau, mwingine hana kabisa. Yeye ni kukopi na kupaste, kuiga wengine wanafanyaje. Kitu cha pili, umwamini Yesu. Ndio maana nilianza na wimbo bado namwamini Yesu, kwamba hakuna asiloweza. Wengi wameshindwa kupokea majibu yao kwa sababu imani yao imepungua. Na kama kuna kitu shetani anapambana nacho ni imani yako. Ndio maana Paulo wakati anamaliza mwendo wake hapa duniani anasema mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Bwana asifiwe. Imani ni uhakika wa mambo unayoyatarajia. Imani huja kwa neno la Kristo. Mungu kila mtu amempa kusudi lake la kuwepo hapa duniani. Bwana asifiwe. Sasa unapoliamini lile Mungu aliloliweka moyoni mwako, mimi nakwambia Mungu akikwambia wewe utakuwa fulani, wala usikate tamaa. Akina Ibrahim waliahidiwa tu, hayakutokea. Agano la Kale walikuwa wanatembea kwenye ahadi. Sisi ndio tuko ndani ya ahadi tangu mwanzo mpaka Malaki wanaahidiwa tu, wanaahidiwa tu. Lakini katika hizo ahadi walitoboa, walifanikisha mambo yao, walipita kupita tu kwenye ahadi.
Bwana asifiwe. Lakini leo tumezishika ahadi. Yesu mwenyewe ametokezea. Tuna neema kubwa zaidi. Sasa wengi hawamwamini. Unakuta anafika mahali anakata tamaa, anavunjika moyo. Mungu kuna kitu amesema na wewe juu ya maisha yako, endelea kumwamini Yesu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Yohana 14 mstari wa 12. Yohana 14 mstari wa 12. Haleluya. Ukipata ufunuo amini. Maana wengi wamepewa mafunuo lakini hawana imani na huo ufunuo. Bwana asifiwe. Mama yangu alipataga ufunuo wakati yuko darasa la 4. Akawa naambia yani ufunuo wa kwenda nchi za nje. Enzi hizo yuko mdogo kabisa, darasa la 4. Anaambia utaenda nchi za nje. Huo ufunuo akatembea nao. Akasema jamani, wakati tunakuwa anatusimulia tu kwamba iko siku niliambiwa nitaenda nchi za nje, lakini mpaka amezeeka hajaenda nchi za nje. Lakini wakati safari ya kwenda Marekani imefika, nikasikia Roho wa Bwana ananiambia ufunuo ambao mama yako aliupata wewe ndio unaenda kuutimiza. Haleluya. Haleluya. Kuna ufunuo umekuja kwenye maisha yako. Inawezekana ikawa ni kama usiuache, hata kama unaona ramani zote hazisomeki. Mungu hachunguziki. Mungu haendi kwa njia za kwako, ana njia nyingi. Endelea kusimama na kile ambacho Mungu amesema na wewe. Bwana asifiwe. Yohana 14 mstari wa 12 mpaka 14. Wengi maombi yao hayajijibiwa, wamekata tamaa mapema, hawakuendelea kumwamini, wameanza kujitamkia vitu vya ajabu ajabu. 14 mstari wa 12 anasema hivi, mstari wa 12, amini amini nawaambieni, yeye aniaminie mimi, yeye aniaminie mimi, yeye aniaminie mimi, kazi nizifanyazo mimi yeye naye atazifanya, naam, na kubwa kuliko hizo atafanya, kwa kuwa mimi naenda kwa Baba. Kuna mambo Mungu anakuonyesha ni kazi anazozifanya Baba. Ndio maana Yesu akasema sifanyi neno lolote ila Baba analoniambia. Kwenye ufunuo, Mungu anapokupa ufunuo atakuonyesha mambo ya ajabu, atakuonyesha wewe ni nani, atakuonyesha yani mambo ya kushangaza. Mimi nakwambia hayo ndio Mungu anayafanya kupitia wewe. Bwana asifiwe. Ufunuo unaopata ndio vitu ambavyo Mungu anavifanya kupitia wewe. Sasa Yesu anazungumza nini hapa? Anasema nawaambie, yeye aniaminie mimi, kazi nizifanyazo mimi yeye naye atazifanya, na mkubwa kuliko hizo atafanya, kwa kuwa mimi naenda kwa Baba. Nanyi mkiomba lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya. Kuna kazi unaiona Mungu anaifanya ndani yako. Kuna msukumo wa kufanya jambo fulani unausikia ndani. Kuna msukumo unaosikia ndani. Wakati mwingine anawaza kutoa mzigo Tengeru kuuleta Kilombero. Anapambana, ni Mungu anafanya kazi ndani yako. Kuna mwingine anawaza kutoa mzigo Afrika Kusini kuuleta Tanzania. Usimlinganishe na huyu wa Kilombero na huyo. Kila mtu kuna kitu Mungu anasukuma ndani yake. Bwana asifiwe. Usiige ufunuo wa mtu au kumkatisha tamaa, ili mradi ni Mungu anachochea kitu ndani yake afanye. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Anasema nanyi mkiomba lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya. Hapo ndipo maombi yanapoanzia. Umekiona rohoni, umekiona rohoni, ndio naanza sasa kukiomba. Kwanza ni Mungu amekifanya. Umeona ni Mungu anakupa maelekezo. Unaanza, mbona hili jambo linakuja kuja, mbona hili jambo unaliingiza kwenye maombi, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Mkiniomba neno lolote kwa jina langu nitalifanya. Sasa wengi wanachomokeaga hapa, ukiomba neno lolote, nataka maandazi, nataka hili, nataka Prado, nataka, nataka. Ndugu, Nani kakwambia? Unajua Baba ndio anachokitaka kwa wakati huu. Utasubiri sana. Mkiniomba neno lolote kwa jina langu, nitalifanya. Sasa mtu anadumbukia hapa, anaanza kuomba lolote tu, kitakachokuja kichwani tayari kakilipuka. Tulia kwanza upate ufunuo na Mungu akupe maelekezo. Amekuita wewe nani? Utaomba kitu ambacho hata hakiko kwenye ratiba za Mungu. Ndio maana umeomba mpaka umechoka, unasema kwa Mungu hakuna majibu. Bado namwamini Yesu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Lazima umwamini Yesu. Ukisoma Ibrania 11:1 anasema imani ni uhakika wa mambo unayatarajia. Wewe unatarajia, nani amekwambia atapitia njia hiyo? Anasema natarajia atapita hapa mahali. Hapana, lazima mliahidiana. Alikwambia nitapita kwenye majira ya saa, nitapita eneo fulani. Unaanza kusema masaa kama hayo naamini karibu atapita. Kwa hiyo imani ni kuwa na uhakika. Bwana asifiwe. Na kile Mungu ameongea na wewe. Ukisoma Mathayo 8:7 mpaka 13, Mathayo 8:7 mpaka 13, unakutana na jamaa mmoja ambaye alimwamini Yesu kupitiliza mpaka Yesu akasema sijaona imani kubwa namna hii. Aliyajua mamlaka ya Yesu. Yesu alimwambia tu kuna mfanyakazi wangu anaumwa. Alikuwa ni askari yule. Yesu akamwambia hamna shida, nakuja. Akamwambia huna haja ya kuja nyumbani kwangu, sema neno. Sema neno, hata mimi kule ni bosi, nikitamka tu kuna vitu vinatendeka. Yesu akasema sijaona imani kubwa namna hii. Kwa nini aliona ni imani kubwa? Ni kwa sababu huyu alilitegemea neno lililotoka kwa Yesu. Bwana asifiwe. Mwingine alingesubiri Yesu aje afike mpaka nyumbani kwake. Lakini neno, kuna neno Mungu akikupa una majibu tayari. Bado hujaona kimetokea, lakini kuna neno Mungu amekupa. Kuna neno Mungu amelileta. Kama yule ndugu yetu ambaye Mungu, neno tu lilikuja akamwambia usijisumbue. Mwingine neno likija kwa nini nisijisumbue wakati message iko hapa na mtu mwenyewe atakuja saa fulani? Unaendelea kupanic na kuambia utapoteza muujiza wako bure. Sikia neno la Bwana, liamini hilo neno, tembea katika hilo neno, utauona utukufu wa Bwana. Na mwingine ambaye Yesu alimwambia imani yako ni kubwa ni katika Mathayo 15:21 mpaka 27. Akamwambia imani yako ni kubwa, iwe kwako kama unavyotaka. Hebu simama kwa miguu yako. Bwana asifiwe. Ni yule mama Mkananayo ambaye aling'ang'ana pamoja na kwamba vitu haviendi. Yesu anamwambia kwanza hustahili, una mapungufu mengi, wewe sio mwana. Lakini yule aliendelea kung'ang'ana, aliendelea kusimama, aliendelea kumwita Yesu. Hata kama ninaonekana sina viwango, sina sifa hizo, lakini bado namwamini Yesu. Yesu akamwambia imani yako ni kubwa, iwe kwako kama unavyo. Haleluya. Kuna vitu Mungu amekuonyesha, lakini unaona dalili kama haviwezekani sasa. Kuna vitu Mungu amesema na wewe, lakini bado unaona ni kama vile unakata tamaa. Leo tunakwenda kuboost imani zetu. Twende mbele za Bwana, mwambie Baba, Baba, bado nakuamini, bado nakuamini, bado naamini. Limokopoko zekita. Jana tulikuwa tunataka ufunuo, na kuna watu wanapita mahali pagumu sana, mpaka yale maono waliokuwa nayo wamefuta, wamedelete kabisa, hawayakumbuki tena. Nasema kama Mungu alikwambia uende China kwenye biashara zako, unakwenda. Endelea kuamsha imani yako kwa upya. Mungu akutie nguvu mpya. Lepe kikobosa katana manda. Pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Unataka Mungu afanye mambo kwenye maisha yako, endelea kumwamini, endelea kumwamini, endelea kumwamini. Usiamini unayoyasikia, usiamini wanachosema, usiamini hali unayokutana nayo. Amini kile Mungu amesema.
Amini kile Mungu amesema. Lopokosekita nozomondorobota lipokosakata. Mwambie Bwana, umesema, ulisema na mimi, ulisema na mimi. Haijalishi mambo hayaendi inavyotakiwa, lakini nilisikia sauti yako, nilisikia ufunuo. Kuna kitu Mungu uliongea na mimi siku ile, nikamokopokata. Bado nakuamini, bado nakuamini, ulichosema ni kweli. Lipo sokopota na mandorobosakata. Huyu mama alijua Yesu ni mponyaji. Huyu mama alikuwa na uhakika Yesu ni wa rehema. Akasema hata makombo nitakula tu, ni mokopota, nachotaka mtoto wangu apone. Ni kalamandorobosata lepe kikobosakata. Kama umesikia ndani ya moyo wako ya kwamba Mungu anaponya, ya kwamba Mungu anaweza, usikate tamaa, usikate tamaa. Hata kama hiyo hali ya mtoto wako ni mbaya kiasi gani, hata kama umeharibika kiasi gani, ili mradi unao ufunuo, unayo makusudi, unayo malengo ambayo Mungu amekwambia, lepekika. Simama na huo msimamo, simama na huo msimamo. Nenda tu mbele za Bwana, nenda tu mbele za Bwana, mwambie bado nakuamini Bwana. Lopoko seketete limandorota. Ulisema umeniita kwa ajili ya mataifa, ulisema umeniita kwa ajili ya mataifa. Nasema nitakwenda, nitakwenda popote utakaponipeleka. Libosakata linganakaposa tata. Mungu sio mtu hata aseme uongo. Mungu sio mwanadamu hata aseme imeshindikana ndugu yangu. Nasema yote yanawezekana kwake aaminie, aaminie anaweza yote, aaminie anaweza yote. Lepe kikobota lemezito, huo ufunuo ambao Mungu amesema na wewe, nakwambia unaenda kutimia. Kama Mungu amekuita kwa ajili ya utumishi, ni kuna kitu kinaenda kufanyika. Mwamini tu, mwamini tu, mwamini tu, mwamini tu. Lepekika ondorobose kitata nosopotonokota likamakaposa lipokota tata. Naongea na watu waliokata tamaa, naongea na watu walioinama, wanasema haiwezekani. Sikia neno la Bwana. Kwa Mungu yote yanawezekana. Kibinadamu haiwezekani, lakini Mungu yuko. Mungu tunayemwamini yuko, Mungu aliyetuumba, kwake yote yanawezekana. Orapatata nomoko sekita ripokosakata. Hiyo milima inaondoka. Nasema hiyo milima inaondoka mbele za Mungu, inakuwa tambarare. Utavuka mpaka utajishangaa. La paka seketete libokota rapamakaposata lepesa rapamakatete oramanda nosopokotetete libakanasate lipromokopokoseketete ramasotototo ripromokopoko sekete. Kwa neno lako, kwa neno lako, kwa neno lako, sema neno, sema neno. Umetamkiwa na watu leo, sikia kutoka kwa Mungu mwenyewe. Ripakata, sema neno. Alipokutana na Yesu yule akida akasema nimekupata Yesu. Sema neno, sema neno, sema neno. Lopoko sekita nizamandorobota tenemekikobokota. Amini Mungu alichokuambia, amini kile Mungu amesema na wewe. Amini tu, amini tu, amini tu, amini tu, wewe umepona. Amini tu, wewe ni mzima. Amini tu. Likamakata. Hata kama dalili zote zinaonyesha ya kwamba hakuna lolote, nakwambia mbingu inasema unavyo vyote. Hata kama kwa mazingira ya kawaida huna chochote, nakwambia mbingu inasema unavyo vyote. Ripoko sakata. Amini anayesema kutoka juu, amini hilo. Lopoko sekita la papa papa. Wanadamu wanasema anakwenda kuadhirika, mbingu inasema nakwenda kujitukuza. La pakaramose likobokotata. Heri yule Sikiliza mbingu, anorobota asiangalie yanayotokea. Stefano wakati mawe yanashuka, lingine kichwani, lingine mguuni, akasema nauona utukufu wa Mungu, namuona mwana wa Mungu amesimama. Alabas onorobokopoko sekita. Katikati ya majaribu, katikati ya changamoto, unamuona nani? Roho posaka nokorobos. Asante Jehova, asante Elishadai, asante Mungu wa miungu. Oh Baba, nimeuona utukufu wako katikati ya vita, nimeziona rehema zako katikati ya machafuko, nimeuona wema wako. Honorable sakata lobokota nikalaba honorable sitata nisamando otonomokolebeta na kutukuza Jehova na kuhimidi Elishadai. Wewe ni Mungu, hakuna Mungu mwingine zaidi. Hallelujah. Rapramakasikiti haramasikititi. Baba Mtakatifu, wabariki watoto wako wanaporejesha imani zao kwako Bwana, usimwache hata mmoja. Wanapoonyesha imani zao kwako Bwana, wengine wamepita kwenye changamoto nzito, wengine wamenenewa maneno ya kukatisha tamaa, wengine wametendewa vitendo vya kuumiza moyo, lakini Baba, oh, kama yule mama Mkananayo aliyesema hata makombo kwako Yesu yanaweza kumponya mtu. Liba sana robokotete. Sema neno Bwana, ongea na kila mmoja Bwana, anapotoka hapa asikie neno la kumtia moyo, la kumfariji, atakalosimama nalo. Lopokoseketete ropokotenikalaba. Kwako Mungu yote yanawezekana. Baba Mtakatifu, Mungu mwaminifu, asante kwa ibada hii nzuri. Tumeuona utukufu wako. Neema yako iende pamoja na kila mmoja. Bariki hata matoleo unayokutolea Bwana, iwe baraka, iwe baraka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Bwana mabwana, asante Alfa na Omega, asante wa kwanza na wa mwisho. Tunakutukuza Bwana, asante mfalme wa wafalme. Tunaenda kwa ujasiri, tunaenda kwa uhakika, tunaenda kwa uhakika kwenye biashara zetu, tunaenda kwa uhakika kukabiliana na changamoto za ulimwengu huu, maana Bwana ukiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Utukuzwe Mungu wa miungu, Alfa na Omega. Hatutaogopa ngurumo za simba Baba, tutasimama kwa uthabiti katika imani, na ushindi upo kwetu daima. Ni katika jina la Yesu. Bwana akubariki. Nenda na amani ya Bwana. Mkono wa Bwana uwe pamoja naye. Anasema Bwana na akubariki na kukulinda, nuru yake ikakuangazie daima, upate kibali kutoka kwa Mungu. Hakuna mtu atanyang'anya neema yako. Inuka uangaze, nuru yako imekuja. Nenda kawashe taa, nyota yako ing'ae popote utakapokwenda, wakaione nuru yako, wakakutafute. Tumpate wapi mtu kama huyu atakayeleta tenda kwenye biashara hii? Tumpate wapi mtu kama huyu atakayekaa kwenye nafasi ya uongozi? Tumpate wapi mtu kama huyu? Nasema nenda kapatikane katika jina la Yesu, amen. Shangilie Bwana. Karibu kwa matoleo na kwa ajili ya huduma mbalimbali. Tembea.